Siku nyingine inaanza mjini Moyale, siku nyingine inayopaswa kuwa ya kutoa nafasi kwa wakazi hapa kutimiza ndoto zao. Ila kila unapopita, ishara za uhai ni nadra. Shule zimesalia kufungwa, walimu wachache walioko hapa wakiwa bado wanawasubiri wanafunzi ambao walitarajiwa kurudi kwa muhula wa tatu ulioanza wiki hii.
I'm standing at the gate, still expecting and hoping you'll get pupils.
Machafuko haya ya jamii zinazoishi hapa zimewapelekea wakazi kuhamia nchi jirani ya Ethiopia.
What we want is that no looting.
Kuwepo kwa maafisa wa polisi na wanajeshi wa Kenya waliotumwa kushika doria kukidhihirika katikati mwa mji huu wa mpakani.
Tafadhali mrudi kwa manyumba yenu, mrudi kwa manyumba. Tuko tumehakikisha kwamba iko usalama kwa kila mmoja, na tuko wengi, we have enough officers, msiogope.
Chanzo cha mzozo huu ukiaminika kuwa siasa na uchaguzi uliopita, machafuko haya yakiwa sio ya kwanza kuwahi kushuhudiwa hapa, maafisa wa polisi wakisalia kuhubiri amani kati ya jamii hizi.
Tafadhali viongozi, mukae muongee, pata dialogue, muongee pamoja, just talk, nyinyi wawili, the two communities, talk, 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 talk. Hapana ongea dakika 2, just talk. Hata kama ni one week, just talk, come to a solution, tupate amani Moyale.
Huku hayo yakiarifiwa, shirika la Msalaba Mwekundu linaripoti kuhusu machafuko mengine kati ya jamii mbili zinazoishi Transmara Magharibi kuhusu malisho. Watu 7 wanasemekana kufariki huku wengine wakiwachwa bila makao. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.